Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe Zanzibar imepiga marufuku kupanga bidhaa nje ya duka maeneo yote ya Mji Mkongwe na kusisitiza kuwa itachukua hatua za kisheria kwa wafanyabiashara watakaokiuka agizo hilo.
Mtu yoyote ambaye atakayezuia matumizi ya baraza, njia ya wapita kwa miguu au ya wapita vyombo vya moto, iwe ya kudumu au kwa ya muda, maana mfano labda anafanya biashara, ameweza kuweka chombo chake kwenye zile walkway, amezituliza kabisa, anatega abiria. Kwa hiyo ni ametenda kosa, na ikigundulikana kwamba ametenda kosa hilo, basi sheria inamtaka alipe faini isiyopungua chini ya 350,000 za Kitanzania.
Mamlaka au serikali kwa ujumla haina lengo ya kuwakandamiza watu au kuzuia watu wasitafute riziki zao, lakini watu wajue kwamba kila kitu kina mipango yake, kina utaratibu wake.
Baadhi ya wajasiriamali wa kofia za kiua na halua wa Mji Mkongwe wamezungumza kuhusiana na tamko hilo.
Sisi hatuna uwezo wa kukodi milango ya maduka kwa ajili ya biashara kwa sababu mitaji yetu ni midogo. La kama serikali itatuwezesha hamna shida.
Hawajatupa sababu ya msingi ya kuweza kutuondosha na hajatupa eneo ambalo ni rasmi ambalo sisi tutaliridhia.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mimi ni Ramsey.